E bana, mambo ni vipi? Nikukaribisha kwa mara nyingine tena katika YouTube channel yako ya Hot Chamber TV na kuleta news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Na kuna issue nyingi sana ambazo zinaongeleka, kuna issue nyingi sana ambazo zinadiskasiwa kwenye mitandao ya kijamii, na sisi hatuna budi kukufikishia kile ambacho tumekipata ili na wewe uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika jamii yako inayokuzunguka. Kila siku nasema huwa duniani hakuishwi na mambo, kila kukicha na kila kitu huwa ni habari. Sisi waandishi wa habari huwa tunasema kila kitu ni habari, ila unaangalia ni kipi kitakuwa na impact katika society, ni kipi kitaleta matokeo mazuri katika jamii, au ni kipi ambacho kitagusa jamii haswa haswa haswa. Sasa unapozungumzia mastaa au unapozungumzia watu maarufu hapa duniani, ni watu ambao huwa wanazungumziwa sana, ni watu ambao huwa wanafuatiliwa sana. Kwa kikubwa vile inavyokufikishia issue tu ni vizuri ukakipeleka kwa watu ili waweze kujua ni kitu gani pia ambacho kinaendelea. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na issue, I mean kuhusiana na kikao cha Diamond alichokaa na waandishi wa habari kwa siku ya jana, na ni mengi sana aliyozungumzia. Nimetoka kuzungumza habari ya kuhusiana na watoto. Sasa kuna issue nyingine ambayo imezungumzwa kuhusiana na hili kwamba inaelezea jinsi alivyozungumza, lakini vile vile inaelezea mambo ambayo ameyazungumza kuhusiana na familia yake pamoja na watoto wake. Ni mengi sana yamezungumzwa au ni mengi sana Diamond amezungumza, na hakuzungumza tu hivi hivi, bali waandishi wa habari walipewa uhuru wa kumuuliza Diamond chochote kile watakachouliza, yani chochote kile watakachojisikia wamuuliza Diamond, na Diamond alikuwa tayari kujibu. Unajua, so yani katika vitu ambavyo vilionekana au katika vitu ambavyo vilizungumzwa vikaleta question mark kwa watu, unajua ni hii ya Diamond kumzungumzia sana Zari, na katika mambo ambayo alizungumza, unajua, na Diamond jana aliongelea sana sana kuhusu Zari kwamba kumbania Diamond kuonana na watoto wake, watoto kuja TZ na hata kuongea kwa simu. Hayo mambo yalishawahi kutokea kwa kipindi cha nyuma kwamba hata kuongea kwa simu na watoto wake ilikuwa yani hataki kabisa Zari the Boss Lady kuna ni kwamba Diamond anasema, Zari anamwambia Diamond akitaka kuwaona watoto wake aende South Africa kule kule, ila watoto wake hawawezi kuja huku. Na kuna kipindi ilisikika kwamba watoto ikiwezekana basi amtume hata msichana wa kazi awalete au hata kuongea naye kwa simu, kwenye ile interview yake ya alivyofanya nani kwenye Block 99 ya Wasafi FM, alizungumza kitu kama hicho. Alifanya kila njia ili kuweza kuwaona watoto wake, lakini kitu ambacho kimekuwa kama kimeshindikana hivi. Nayo ile interview ilizua gumzo sana, na hata hii ya jana pia imemake headline, imemake more trend, imekuwa trending sana kwa hasa hapa alipozungumzia watoto wake. So Zari yeye anataka Diamond akitaka kuona watoto wake aende kule kule South, lakini hawezi akawaleta watoto wake huku, na yote ni kwa sababu hawako pamoja, unajua. So gumzo limeibuka, kwa nini Zari anamtaka Diamond aende kule? Mbona inakuwa kama analazimisha hivi, unajua, au analazimisha Diamond analazimishwa hivi kwenda South na Zari, au Zari amemiss penzi la Diamond na vitu vingine kama hivyo. So yuko mtazamo wako kati ya haya mambo yanakuwaje kuwaje? Unahisi Zari bado anamtaka au amemisi zile yale mambo yale malavidavi, au amemisi yale mambo ya kitandani, unajua zile style style na vitu vingine kama hivyo, amemisi vile vitu ambavyo vilikuwa vinatoka kwa Diamond Platnumz, au ni vipi ndio maana anamlazimisha huyu aende huko South, aende akaona watoto wake? Unajua bana, katika vitu ambavyo hata naamini hata Mange Kimambi amezungumza katika mahusiano, hata kama mtu mlizaa naye then mka break up, yani unatakiwa sana cooperate, yani ule ushikamano uendelee kutokana na watoto, for the sake of your family, for the sake of your children, kwa sababu wale bado ni watoto, baadaye watamhitaji daddy, watasema no, shut up, hakuna daddy wako hapa. Utamkanyaje ili aweze kumsahau daddy wake? Utamkanyaje ili aweze kumsahau babake? Ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho kidogo kinakuwa ni kigumu, alafu ndio maana utakuta mtoto anakuwa baadaye anasema anatengeneza chuki kwa baba yake au anatengeneza chuki kwa mama yake kutokana na kwamba aliyakosa yale malezi, au baba au mama amemmezesha vitu fulani hivi kuhusiana na yani ugomvi unaopeleka hadi kwa watoto, kwa watoto nao wanatengeneza chuki na kwa baba. Haya mambo yanakuwa hayatakiwi. Kama ni ugomvi mlikuwa nao, endeleeni tu na ugomvi wenu, lakini watoto, I say watoto mwache tu waendelee na mahusiano mazuri na wazazi, mahusiano mazuri na baba au mama. Msitengeneze ugomvi wenu mpaka ukaenda kwa watoto kwamba watengeneze chuki kwa baba. Ni kwa mfano Hapa jinsi ninavyoona ni kwamba Zari anataka huu ugomvi wa mishadi kwa watoto. Watoto wanapomuulizia baba, oh, sijui nini na nini, sasa sijui anawanyamazishaje, lakini nahisi kama anataka kutengeneza hilo beef na watoto nao waweze kumchukia baba yao, kwa sababu sasa hivi watoto wapo Bennett sana na yule nani na King Bae, yule Mr. M, sijui M stand for water, ila ndio hivyo wako Bennett sana na yule uncle wao, anamuita uncle kila sehemu, anakula naye bata. Ina maana hiyo ni hatari sana, wanaweza baadaye wakamsahau baba yao kabisa, wakawa busy na yule mwingine. So ni vitu ambavyo havistahili au havitakiwi. So ndio hivyo, miongoni mwa vitu alivyovisema jana ni hivi kwamba mtu ni umewafollow watoto wako then mama anakuja na kublock na mambo mengine kama hayo, haitakiwi jamani. Nini mtazamo wako juu ya hili? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako. Nikutakia wakati mwema.